Taarifa kwa vyombo vya habari. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linaendelea kufanya operesheni mbalimbali na kuimarisha ulinzi na usalama wa wananchi katika maeneo yote ya mkoa wa Kilimanjaro na hali ya usalama inaendelea kuwa shwari. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na taasisi zingine za haki jinai katika kudhibiti wimbi la mmomonyoko wa maadili katika jamii, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa mbalimbali wa kesi za ubakaji, ulawiti na dawa za kulevya. Walifikishwa mahakamani, ushahidi ulitolewa na wakapatikana na hatia ya kuhukumiwa kifungo jela kama ifuatavyo. Kesi za ubakaji saba zilihukumiwa mahakamani kama ifuatavyo. Sakaja Idi Sakaja ana miaka 61, mkazi wa wilaya ya Mwanga, alimbaka mtoto wa miaka 7 Oktoba 25 mwaka 2022, kesi namba 132 ya mwaka 2022, amehukumiwa Mei 9, 2023 mahakama ya Mwanga kifungo cha maisha jela na kazi ngumu. Ernest Kidabiti Nonga miaka 56, mkazi wa Sanya Juu wilaya Siha, alimbaka mtoto wa miaka 7 Novemba 23 mwaka 2022, kesi namba 114 ya mwaka 2022, amehukumiwa Aprili 27, 2023 mahakama ya wilaya Siha kifungo cha maisha jela. Abedi Salim Kingazi miaka 30, mkazi wa Ngali Nairobi wilaya Siha, alimbaka na kumpa mimba mwanafunzi wa miaka 17, kesi namba 113 ya mwaka 2023, amehukumiwa Aprili 20 mwaka 2023 mahakama ya wilaya Siha kubaka kifungo miaka 30 na kumpa mimba mwanafunzi miaka 30, jumla miaka 60 jela. Anthony Tadei Mosha miaka 32, mkazi wa Moshi wilaya Moshi, alimbaka na kumpa mimba mwanafunzi wa miaka 16, kesi namba 38 ya mwaka 2022, amehukumiwa Mei 2, 2023 mahakama ya wilaya Moshi kubaka miaka 30 na kumpa mimba mwanafunzi miaka 5, jumla miaka 35 jela. Noeli Shaha Urasa miaka 30, mkazi wa Uru Mawera wilaya Moshi, alimbaka mtoto wa miaka 9 Novemba 2022, kesi namba 363 ya mwaka 2022, amehukumiwa Machi 17, 2023 mahakama ya wilaya Moshi kifungo cha miaka 30 jela. Baraka John Ndayo miaka 42, mkazi wa Moshi wilaya Moshi, alimbaka mtoto wa miaka 8 Novemba 2022, kesi namba 381 ya mwaka 2023, amehukumiwa Aprili 24, 2023 mahakama ya wilaya Moshi kifungo cha miaka 30 jela. Samuel Logati Usiri miaka 41, mkazi wa Laweti wilaya ya Siha, alimbaka mtoto wa miaka 8, kesi namba 127 ya mwaka 2023, amehukumiwa Mei 15 mwaka 2023 mahakama ya wilaya Siha kifungo cha miaka 30 jela. Kesi za kulawiti. Kesi mbili zimehukumiwa mahakamani. Ya kwanza ni Ahamadi Athumani ana miaka 38, mkazi wa wilaya Mwanga, alimlawiti mvulana miaka 14 mwezi Januari 30 mwaka 2023, kesi namba 11 mwaka 2023, amehukumiwa Mei 9 mwaka 2023 mahakama ya wilaya Mwanga kifungo cha maisha jela. Mohamed Kasimu Mwishehe huyu ana miaka 30, mkazi wa Kirungi TPC wilaya Moshi, alimlawiti mtoto wa miaka 11, kesi namba 333 ya mwaka 2022, amehukumiwa Aprili 21 mwaka 2023 mahakama ya wilaya Moshi kifungo cha miaka 30 jela.